Kwanza Mheshimiwa Waziri, mimi nikushukuru sana. Nikushukuru sana kwa kufika hapa kwa ajili ya jambo hili, kwa sababu swala la nguzo halikubeba taswira ya mkoa wa Njombe na wa Iringa tu, lilibeba taswira ya kitaifa kwamba sasa nchi yetu imeamua kuachana na nguzo za Iringa na Njombe, imeamua kuagiza nje. Lakini leo umetupa majibu mazuri ya kwamba nguzo za Njombe, Iringa na Tanga zitanunuliwa na TANESCO na REA. Kwa hiyo hoja ile ya wataalamu ambayo walituambia kwamba uzalishaji ni mdogo, tunataka tuambie sisi kwa mkoa wa Njombe na Iringa kwa mwaka wazalishaji wetu wanaweza kuzalisha nguzo zaidi ya milioni 3, wakati matumizi ya TANESCO na REA ni kama milioni 1. Kwa hiyo nguzo Iringa na Njombe zipo. Lakini pia hata ubora, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, ubora ni ule ule. Kipimo kinachotumika kupima ubora wa nguzo wizarani ndicho kipimo ambacho TANWAT Njombe wanacho hicho hicho. Kwa hiyo ubora uko vile vile, hakuna tatizo la ubora kwenye nguzo zetu, lakini hoja ni ile ile kwamba kama kuna mapungufu wazalishaji wetu wangelifanyia kazi. Lakini pia nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, hii taswira ya swala la nguzo ilikuwa inaenda kutuumiza sisi kisiasa, kiuchumi. Kwa mkoa wa Njombe zaidi ya asilimia 48 kiuchumi ilikuwa inaenda kushuka. 48% ya uchumi wa Njombe, uchumi wa Iringa ulikuwa unaenda kuporomoka endapo nguzo zisingechukuliwa hapa. Halmashauri zetu zingekwama katika miradi yao ya kimkakati, kwa sababu najua tumepigia bajeti haya mambo ya nguzo na ushuru ambao tutaenda kukusanya. Kwa nguzo zisiponunuliwa hapa, tungeenda kuteseka kwa miradi yetu ndani ya mkoa wa Njombe na mkoa wa Iringa. Lakini kisiasa pia kwa wananchi wanatazama vipi ili jambo unapoamua kununua nguzo nje, wakati miaka 5 iliyopita nguzo zilikuwa zinatoka hapa, ilikuwa inaenda kutumiza pia kisiasa. Lakini nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuamua kuendelea kukilinda Chama cha Mapinduzi, lakini na kutulinda sisi wabunge, lakini na kuilinda serikali yetu kwa ajili ya hili jambo. Hoja yangu ile taswira ilijengeka kwamba kuna mikataba imesainiwa kwa ajili ya kuagiza nguzo nje, tunaomba commitment ya serikali. Je, ni kweli hilo swala lipo? Mikataba imesainiwa kununua nguzo nje? Na kama imesainiwa, wewe ndio bosi wa wizara.
Naweza nikamjibu hapa hapa, hamna mkataba uliosainiwa.